Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Bwana wewe, mimi nipungue,
Mimi.
Yesu wewe, sema tena, mimi nipungue, oh, wewe, mimi nipungue, oh, wewe.
Tunakutukuza Mungu wetu na Baba yetu milele. Asante kwa ajili ya neema na nguvu za kwako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na mwingine zaidi yako hakuna tena. Tunalibariki na kuliinua jina lako kwa ajili ya wingi wa rehema za kwako na fadhili za kwako. Asante tena kwa sababu Bwana utakwenda kuonekana kwa ajili ya kwetu siku hii nyingine tena mpya na nzuri ambayo umeiachilia, ili sisi tulio watoto wako na wajoli wako tuweze kujifunza tena, lakini zaidi sana utuongeze katika viwango vyetu vya kiuchumi. Nia na haja ya mioyo ya kwetu ni kuona Bwana maandiko yako yanatimilika kwenye maisha ya kwetu. Nia na haja ya mioyo yetu ni kuona Bwana Hagai sura ya 2 mstari wa 8 unakuwa halisia katika maisha ya kwetu. Nia na matumaini yetu ni kuona Bwana waraka wa 3 wa Yohana mstari sura ya 1 mstari wa 2 unatimilika kwenye maisha ya kwetu. Nia ya kwetu ni kuona Bwana wa Korinto ule wa 2 na sura ile ya 8 na mstari ule wa 19 unakuwa halisi kwenye maisha ya kwetu. Asante Bwana Yesu kwa sababu utazungumza waziwazi na utanena waziwazi nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu, na kila aliye na pumzi na aseme amen. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele, na unaweza ukaketi chini katika uwepo wa Bwana. Pigie tena Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Ongeza tena makofi mazuri mengi mengi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Angapi tunayo furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana? Ongeza tena makofi mazuri mengi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii nzuri ambayo ameweza kutupatia siku hii ya leo tena, ikiwa ni siku yetu ya tatu kwa ajili ya kuendelea kujifunza maandiko haya mazuri ambayo tunaamini kuna mahali yatatufikisha, kuna mahali yatatupeleka na kuna jambo jipya litaumbika ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilikuwa ninaomba, na wakati nikiwa ninaomba kama maandalizi ya mimi kuweza kufika huku, nikawa nasikia maneno haya ndani ya moyo kwangu ya kwamba Mungu anatamani kuleta uamsho kwa watu wake. Kuna uamsho ambao unatarajia kuja kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, uamsho kwa ajili ya kanisa. Lakini hatuwezi kuzungumza habari za uamsho kama tusipozungumza habari ya uchumi ulio bora. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nilisikia kabisa ndani ya moyo kwangu kwamba kabla uamsho haujaja, cha kwanza ambacho Mungu atakifanya kwa ajili ya watu wa kwake ni kuhakikisha anaachilia uchumi ulio bora. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu akaniambia palipo popote palipo na uamsho, mara zote lazima Mungu afanye uamsho kwanza wa kiuchumi, kwa sababu mara zote uamsho unahitaji uchumi mzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ukisikiliza hili somo, sikiliza katika picha kubwa zaidi, manake Mungu atahakikisha unafanikiwa hasa kwenye eneo la uchumi vizuri, sio tu kwa ajili ya kwako, lakini vile vile ni kwa ajili ya uamsho unaokuja. Mungu atahakikisha na kufanikisha kiuchumi kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, kwenye chochote kile unachokifanya. Mungu atapambana asubuhi, jioni, mchana na usiku kuhakikisha kwamba anakufanikisha kwenye yale unayoyafanya, lakini ni kwa sababu ya uamsho mkubwa ambao uko mbele yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama umenielewa nipungie hivi mkono juu, alafu mpigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza, endelea kutengeneza shauku ndani ya moyo wako. Waga ninawaambiaga watu uamsho unaendana Na uchumi ulio bora, uchumi ulio mzuri. Hakuna namna ambavyo Mungu anaweza akaachilia ama akaruhusu uamsho. Na tafsiri ya uamsho maana yake ni Mungu kujidhihirisha kwa watu wake. Tafsiri ya uamsho maana yake Mungu anajidhihirisha katikati ya maisha ya watu wake. Na udhihirisho wa kimungu una gharama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Udhihirisho wa kimungu una gharama zake. Kwa hiyo Mungu atahakikisha mimi na wewe tunapata hela za kutosha, ili tu sio kwa ajili yetu peke yetu, lakini ni kwa ajili ya uamsho unaokuja mbele yetu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mgeukie jirani yako, mwambie jirani, kama upo karibu na jirani yako, mgeukie mwambie jirani, Mungu atahakikisha uchumi wako uko vizuri. Na Mungu akikupa uchumi mzuri, tafsiri ya kwake ya kwamba ukae tayari kwa ajili ya uamsho. Jina la Bwana libarikiwe nyingi. Manake kuna uchumi ama kuna hela nyingine, kuna fedha nyingine Mungu atazipitisha kwako, sio za kwako. Atataka usapoti kazi ya Mungu inayoendelea ili Kristo ahubiriwe. Haleluya, haleluya. Waga nawaambiaga watu injili ni bure. It's for free kabisa. Na ndivyo maandiko yanavyosema, mmepewa bure, toeni bure. Lakini namna ya kuipeleka ni gharama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka iko kitu kiingie ndani ya moyo wako, kijengeke kwamba kuna uamsho unakuja. Na kwa sababu kuna uamsho unakuja, itamgharimu Mungu kuhakikisha anafanya juu chini pembeni kwa namna yoyote ili kuhakikisha anaruhusu jambo jema hasa kwenye eneo la uchumi linakuwa kwako. Na wale ambao wanaamini wanisaidie kusema amen. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Jana tuliishia kwenye kipengele chetu cha pili ambacho kilikuwa kinasema mikono inayozalisha taabu. Ikumbukwe kichwa chetu cha somo ama ujumbe wetu tunaotembea nao katikati ya wiki hii tunasema uhusiano uliopo baina ya mikono yako na uchumi wa kwako. Uhusiano uliopo baina ya mikono ya kwako na uchumi wa kwako. Ndugu yangu Adrian, hizi monitor ukiziongeza kidogo, Bwana Mungu atakubariki. Kumbuka kichwa cha somo ambacho tunatembea nacho kinasema uhusiano uliopo baina ya uchumi, baina ya mikono yako na uchumi wa kwako. Na nilizungumza mambo mengi sana siku ya kwanza, lakini nikazungumza pia na jana siku ya pili, na leo natamani tuende hatua nyingine, na ninaamini Mungu atatupeleka hatua nyingine. Nilisema Mungu huwa anabariki kazi za mikono. Mungu abariki kazi za miguu, Mungu abariki kazi za kichwa. Mungu huwa anabariki kazi za mikono ya kwetu. Kwa hiyo kama Mungu anaachilia mbaraka kwenye kazi za mikono ya kwetu, mikono ya kwetu ina nguvu za kiroho ambazo nguvu hizo za kiroho zinaweza zikatusaidia aidha kukua kwenye eneo la kiuchumi ama kutokukua kwenye eneo la kiuchumi. Na nikajikita zaidi kuzungumza siku ya kwanza, nilizungumza kuna watu mikono ya kwao inaweza ikawa na uzito, na huo uzito ambao upo kwenye mikono ya kwao unaweza ukawapelekea wao kutokufanya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha uchumi mzuri kwenye maisha ya kwao. Kwao ni kama wamefungwa mikono ya kwao kwa kutiwa uzito kwenye mikono ya kwao. Lakini siku ya jana nikasema kuna watu wanaweza wakaruhusiwa wafanye vitu na vikaleta matokeo, lakini vinaleta taabu kwenye maisha yao. Kwa hiyo huyu mtu anafanya biashara na biashara inaenda kwa kiasi fulani, inafanya vizuri kwa kiasi fulani, lakini afurahii, biashara ni kama inamletea taabu. Huyu mtu anaweza akaruhusiwa akapata watoto, akazaa watoto wa kike na wa kiume, lakini unaona kazi ya mikono ya kwake inamletea taabu. Yaani kile unachokifanya baada ya kikuletee furaha, amani, lakini tafsiri yake kinaleta taabu. Unapata vingi, ndio, hatukatai, lakini unakuwa hauna amani navyo, hauna furaha navyo. Nikasoma lile andiko la mwisho ambalo tulimalizia kwenye Isaya 65 mstari ule 23, pale ambapo maandiko yanasema wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono ya kwao siku nyingi. Kwa hiyo kama iko taabu ya mikono, iko furaha ya mikono. Na ombi la kwetu mbele za Mungu aachilie furaha ya kazi za mikono yetu siku zote za maisha ya kwetu. Na kama unanielewa nisaidie kusema amen, alafu pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Ningeweza kukaa hapo na kuzungumza na kuzungumza na kuzungumza, lakini leo ninatamani nikaende kwenye upande mwingine wa pili ambao nafikiri watu walio wengi wamefungwa kwenye hilo eneo, na kwa neema Mungu alinipa neema ya kupata angalau mwangaza mdogo kutoka kwenye Biblia ambao ninaamini ukiupata utakuwa msaada kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nataka nizungumze mikono iliyofungwa kwa njia ya ndoto. Mikono iliyofungwa kwa njia ya ndoto. Kama unakumbuka vizuri, nilisema mikono ina kitu cha kiroho, lakini si tu kitu cha kiroho peke yake. Nikasema kama Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na dunia, kwenye kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza, maandiko yanaposema mkono wa Bwana haukupunguka hata ashindwe kuokoa. Na tulikubaliana tukasema Mungu anayo mikono na sisi ametupa mikono. Kwa hiyo Mungu anayo mikono na sisi ametupa mikono. Lakini tukatengeneza msingi tukasema mikono ya Mungu ni mikono ya kiroho, kwa sababu Mungu hana damu, hana mwili huu wa damu na nyama. Na kama ni msomaji mzuri wa Biblia utaelewa kuna mahali Biblia inasema uso wangu unawaelekea wanadamu wote. Kuna mahali Biblia inazungumza habari ya macho ya Mungu. Kuna mahali Biblia inazungumza kwa habari ya chanda, kwa maana kidole cha Mungu. Kuna mahali Mungu anasema mbinguni ni mahali pangu pa kuketi na duniani ni mahali pangu pa kuweka miguu. Kwa hiyo Mungu ana mwili kama huo kwetu, lakini upo katika jinsi ya rohoni. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu ana mwili kama huu wa kwetu, lakini upo katika jinsi ya roho. Kwa hiyo anaposema mkono wangu haukupunguka hata ushindwe kuokoa, manake Mungu naye ana mkono, lakini mkono wa kwake upo katika jinsi ya rohoni. Lakini kumbuka wewe, asili ya kwako si mwili na damu na nyama. Kasome vizuri kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Maandiko yanasema Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wa kwetu. Kama ni msomaji mzuri wa Biblia utagundua Mungu alikuwa anamuumba mtu roho, sio mtu mwili. Kwa hiyo asili ya kwako ni rohoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Geuke jirani yako, mwambie jirani, asili yako ni rohoni. Asili ya kwako ni rohoni, si huu mwili unaoonekana katika damu na nyama, kwa sababu ndilo eneo ambalo tunafanana na Mungu. Huu mwili wa nje unatupa uhalali wa sisi kukaa kwenye huu ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana ilimgharimu Kristo Yesu alipokuja kwenye ulimwengu, Yohana 1:14, naye neno akafanyika mwili. Tafsiri yake ni nini? Yesu angekuja kama roho, hasingekubalika kukaa kwenye ulimwengu. Ilibidi kwanza auvae mwili ili apate uhalali wa kukaa kwenye ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ninachojaribu kukutengenezea msingi, hiyo mikono yako hiyo kabla haijakuwa katika namna ya damu na nyama, kwanza ni ya kiroho. Kwa hiyo nikisema mikono yako imefungwa, inaweza ikawa iko free katika namna ya damu na nyama, lakini shetani anachofunga, anafunga ile mikono yako ya kiroho. Hello. Hello. Niko Kariakoo nafundisha na tukawa tunamwombea mtu mmoja akapandisha mapepo. Alipopandisha mapepo na akasema mikono yake tumeiweka kwenye mapango. Sasa can you imagine? Mfinanga anatembea barabarani. Mfinanga anatembea barabarani, lakini mikono ya kwake ipo kwenye pango. Na kesi hizi zipo kwamba mtu anaweza kaonekana anazunguka huku na kule, huku na kule, huku na kule, lakini sisi tunaweza tukamuona yeye ni yeye, lakini kuna baadhi ya viungo vya kwake vimekamatwa katika ulimwengu wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri mazuri mengi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa natamani nikutengenezee huo msingi wa kujua ya kwamba mikono hii tulionayo ya damu na nyama inaanzia rohoni kwanza. Kwa hiyo shetani akija kufunga, anafunga mikono yako ya kiroho.
Na mikono yako ya kiroho ikifungwa, uwe na uhakika na mikono ya damu na nyama pia inakuwa imefungwa. Halo. Halo. Msingi wa imani yetu umetengenezwa kwenye vitu visivyoonekana. Narudia tena, msingi wa imani tunaozungumza umetengenezwa kwenye vitu visivyoonekana. Ndio maana mara zote huwaga nawaambiaga watu, ukitaka imani ya kwako ijengeke kwenye mambo yanayoonekana, hautafika popote. Na ili uweze kuwa na matokeo makubwa, ni lazima uamini sana mambo ya rohoni kuliko kuyaelewa. Kama unahitaji matokeo makubwa, ni lazima utengeneze kiwango kikubwa sana cha imani ya kuamini kuliko kuelewa. Kwa sababu gani? Yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, asiwe na shaka moyoni, sio kwenye akili. Biblia inasema asiwe na shaka moyoni mwake, sio kwenye akili za kwake. Kwa sababu gani? Mambo ya rohoni waga yanatendeka au yanatokea moyoni wakati akili zikiwa na mashaka. Nataka niongee kwa kitu ili somo likukae vizuri, kwa sababu angalia kilichotokea. Petro anamuona Yesu anakuja, anatembea juu ya maji. Anamwambia, Bwana, kama ni wewe niruhusu nije. Maandiko yananiambia Yesu akamwambia njoo. Angalia, lile neno njoo lilitengeneza imani ndani ya moyo wa Petro, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo. Yesu alivyomwambia Petro njoo, kiwango cha imani kikajengeka kwenye akili na moyo wa Petro. Alafu Petro akaanza kutembea. Biblia ituambia alitembea umbali gani, lakini akaanza kutembea. Alivyoanza kutembea, imani ikamtendesha kazi, akatembea. Akakumbuka form 2, sheria ya ueleaji wa vitu, flotation law, kwamba ili mtu aweze kuelea juu ya maji lazima uzito wake uwe mdogo kuliko maji. Alivyokumbuka hivyo, akili zilivyoanza kutenda kazi, akaanza kuzama. Kwa sababu maandiko yanasema aliyatazama mawimbi. Alivyotazama mawimbi, kuna akili ya kibinadamu ikaja ikamwambia, kutembea ni ngumu. Akaacha kuamini neno, akafuata akili, akazama. Nakwambia masuala ya kiroho yanahitaji imani kubwa. Kwa sababu gani? Nani anayejua kwamba maji yanaweza akabadilika akawa divai? Nani anaweza akajua iko kitu? Mimi nimekulia katika maisha fulani hivi, nyumbani kulikuwa hakuna uwezo wa kununua soda, Fanta, orange au nini. Kwa hiyo wale wamama wa zamani wanaelewa, mama Mfinanga alikuwa anachukua juice cola. Akichukua juice cola vipakti viwili anadumbukiza ndani ya ndoo. Tunaenda kwa mzee Shirima tunachukua mabarafu yetu mawili tunadumbukiza ndani ya ndoo, alafu anamimina maji, ndoo inajaa, alafu inakorogwa ile. Ukipewa ile, ukiuliza soda unapewa juice cola. Kwa hiyo ni rahisi kuelezea soda imepatikana vipi, kwamba tulichukua juice cola tukadumbukiza, tukachukua na mabarafu tukaweka, tukachukua na maji tukaweka, automatically tukaja tukapata juice ama tukapata soda. How did you explain maji yaliyochukuliwa kwenye mabalasi? Na kwa taarifa yenu yalikuwa ni maji ya kunawia miguu, kutawazia miguu, yamebebwa, yanaenda kwenye meza, yamebadilika na amekuwa matamu zaidi. Na divai imekuwa tamu zaidi kuliko ile ya mara ya kwanza. Nachojaribu na ndio maana mama yake Yesu akawaambia wale watu, kamati ya vinywaji ikaambiwa, lolote atakalowaambia fanyeni. Msingi wa imani upo kwenye kufanya, sio kwenye kujiuliza uliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niliwaambia jana, okay, tunaenda kusoma sasa hivi. Niliwaambia jana, alikuja mtu akaniambia ameota ndoto, mikono yake miwili hii imeshikamanishwa hivi, alafu kuna tobo katikati limewekwa, alafu kuna kufuli. Yuko kwenye ndoto anaona kitu kama hicho. Na anasema tangia nimeota hiyo ndoto hakuna kinachoendelea kwenye uchumi wangu. Akiamka asubuhi mikono yake iko fresh. Lakini usiku anasema, usiku nikilala, moja ya ndoto ninayoota, ninaota mikono imekusanywa hivi, kuna tobo katikati limetobolewa na kufuli liko hapo. Hiyo utamuelezea nani atakuelewa? Na anasema tangia ameanza kuota hiyo ndoto hakuna kitu ambacho kinatokea kwenye uchumi wa kwake. Hakuna jambo ambalo linatokea kwenye biashara anazofanya. Of course alikuwa mfanya biashara wa Kariakoo. Hakuna anachofanya chochote. Hakuna, anasema mtumishi, nachukua mizigo kutoka Dubai, kutoka China. Nothing happened. Lakini kila akiota anachoona ni iko. Mikono imekusanywa, Tobo katikati ya mikono, kufuli inaning'inia. Aya, niambie science inaelezaje hapo? Chemistry inatuambia nini? Biology inatuambia nini hapo? Kama hujapata msaada wa kimadhabahu. Ndio maana nimekwambiaje, msingi wa mambo yetu ya rohoni ni vitu vya kiroho zaidi. Msingi wa imani yetu ni vitu vya kiroho zaidi. Wangapi tushawahi kukemea mapepo hapa? Kama ushawahi kukemea pepo, naomba nipungie hivi mkono juu. Kama ushawahi kukemea pepo. Aya, unavyosemaga moto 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 moto, anasema naungua, si ndio eti baba eh? Naungua, unauonaga ule moto. Lakini unasema kwa imani moto, na moto unatokea. Tapika, tapika, na mtu kweli anafanyaje? Anatapika. Baba anachukua upanga na kukata. Na jamaa wangu mmoja huyo, staili yake ya kutoa mapepo yeye ni mapanga, anatumiaga mapanga. Malaika, nachukua upanga, upanga wa Gabrieli, nakata. Kweli unasikia nakatika, nakatika, mkono umeondoka. Au wale wataalamu wa kuvua pete, na kuvua pete, hii nachukua pete yangu, inaenda wapi? Umeona vitu vilivyokuwa base kwenye ulimwengu wa kiroho eh? Ukileta ufahamu wa kawaida utoboi. Na ndio maana watu wengi waliosoma sana huwaga hawanaga imani na Mungu, kwa sababu wanafikiri vitu vingi ni vitu vya kureason, kujiuliza imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje. Ndio maana yule kipofu alivyoponywa wakamuuliza maswali mengi, akasema tusizinguane, ninachojua nilikuwa kipofu, sasa hivi naona. Full stop. Yule kipofu akasema tusiulizane maswali mengi, ninachojua mimi bwana nilikuwa nao naona, mti ni mti, watu ni watu, sioni watu kama miti. Pigie Yesu makofi mazuri mengi. Vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kwa nini nimeanza na maneno hayo? Kwa sababu ninachokwenda kukufundisha ni vitu vya rohoni. Na ubaya zaidi, maandiko yanasema imekuja kuonekana wana wa gizani wana maarifa mengi sana kuliko wana wa nuru. Wenzetu they know how to, wanajua namna ya kuzicheza kodi zao, wanajua namna ya kucheza kodi za kwao. Kipindi nahubiri Kariakoo nilikuwa na wahi asubuhi na mapema. Wale ndugu zetu upande wa pili, unamkuta mtu kabla hajafungua duka yuko kwenye duka lake, anaenda kwenye mlango, anarudi kwenye mlango, anaenda, yani kama duka linaanzia pale linaishia kwenye ile speaker, maana yake anaenda mpaka kwenye ile speaker, anarudi kwenye hii speaker, anaenda kwenye ile speaker huko ameshika kakitu mkononi, anahesabu, kwa sababu anajua kabla hajauza kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kwanza auze rohoni. Halo. Halo. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, mikono iliyofungwa kwenye ndoto. Sasa andika ishu ya kwanza, andika, andika, andika. Ndoto ni mojawapo ya njia zinazotumika na Mungu kuwasiliana na mwanadamu. Ndoto ni mojawapo ya njia zinazotumika na Mungu. Muda unakimbia. Ndoto ni mojawapo ya njia zinazotumika na Mungu kuwasiliana na mwanadamu. Ama kwa kifupi unaweza ukasema ndoto ni njia ya kimawasiliano. Ndoto ni njia ya kimawasiliano baina ya Mungu na mwanadamu. Kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 33 na mstari ule wa 14 na 15. Ayubu 33 mstari ule wa 14 na wa 15. Ayubu 33 mstari ule wa 14 na 15. Kama umefika hapo nisaidie kusema amen. Maandiko yanasema hivi kuanzia ule mstari wa 14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja. Emsema mara moja. Naam, hata mara ya ngapi? Ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Mstari wa 15. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Msisitizo wangu wa kwanza upo kwenye lile neno katika mstari wa 14, kwa kuwa Mungu hunena mara moja. Kwa kuwa Mungu hunena. Kwa kuwa Mungu hunena. Kwa kuwa Mungu hunena. Kwa kuwa Mungu hunena. Kwa hiyo moja ya njia ambayo Mungu ataitumia kunena na wewe Pamoja na ndoto. Sasa ngoja nikuanzie huku, nisikilize kwa makini. Ngoja nikuanzie huku. Kuna njia nyingi ambazo Mungu anatumia kunena na sisi. Mungu anaweza akanena na wewe kwa njia ya sauti. Mungu anaweza akanena na wewe kupitia mawazo. Mungu anaweza akanena na wewe kupitia maono. Mungu anaweza akanena na wewe kupitia neno lake. Hizo zote ni njia ambazo Mungu anaweza akatumia kuzungumza na wewe. Sauti kwa maana ya kusikika kabisa, ukasikia kabisa sauti inatoa instruction kwako. Maono maana yake ukaonyeshwa. Maono tunasema ni mawazo katika picha, na watu wana confuse kati ya maono na ndoto. Of course ni kama zinafanana, tofauti wake ni mmoja tu. Ndoto ni lazima ulale, ila maono sio lazima ulale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unielewe, sauti, maono, mawazo, neno lake. Hizi njia nne ni njia zinazohitaji mtu awe na utulivu mkubwa sana ili aweze kuisikia sauti ya Mungu, au ili Mungu aweze kuwasiliana naye. Inahitaji antena zako za kiroho ziwe zinafanya kazi vizuri mno, kwa sababu ni njia nne ambazo zinahitaji utulivu. Ni njia nne ambazo zinahitaji wewe mwenyewe uwe na maandalizi binafsi ya Mungu kuzungumza na wewe, ili Mungu azungumze na wewe kwa njia ya sauti. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 9 na kuendelea pale chini, Yohana anazungumza, anasema, na huu ndio ufunuo niliopewa na Yesu Kristo. Anasema, nami nikasikia sauti kubwa kama ya baragumu ikisema, uyaonayo yaandike kwa ajili ya makanisa saba. Sasa angalia, alisikia akaona. Alikuwa wapi? Kwenye kisiwa cha Patmo. Alikuwa na nani? Alikuwa peke yake. Maana alikuwa na utulivu ambao anaweza akasikia sauti ya Mungu. Lakini watu tulio wengi tupo katika mazingira ama tunaishi katika maisha ambayo utulivu ni mdogo sana. Ukitaka kujua utulivu ni mdogo, nenda sebleni, kaangalie tunavyo behave tukiwa sebleni. Tuna smartphone mkononi na kuna jua kali au Uber inaendelea DSTV. Kwa hiyo matangazo kule wakipiga, tunarudi kwenye smartphone kuangalia Facebook nini kinaendelea, Instagram nini kinaendelea. Ukiangalia jua kali, ukiona mahali pamekuboa, unarudi tena kwenye simu. So tupo kwenye kizazi ambacho kiko very busy. Uwezo wa Mungu kuzungumza na wewe ni mchache sana kwenye hizo njia nne nilizozitaja. Uwezo wa wewe kutenga muda kwa ajili ya kuweza kusema okay, sasa hivi nakaa nusu saa kwenye uwepo wa Bwana. Ni wachache wana hizo character, ni wachache wana hizo tabia. Kwa hiyo kwa sababu tumekosa utulivu, husikii Mungu akinena na watu kwa njia ya sauti. Sina maana kwamba aneni nao au sina maana kwamba hawapo, inawezekana wapo lakini wachache. Usikii Mungu akizungumza na watu kwa mawazo mara kwa mara. Usikii Mungu akizungumza na watu kwa njia ya maono mara kwa mara. Hata neno lenyewe linapohubiriwa kuna wengine wako busy kipindi neno linahubiriwa. Siku hizi ni kitu cha kawaida, mhubiri anahubiri, mtu anasimama na simu, anaenda kupokea simu, anaongea, akimaliza anarudi kwenye ibada. Sasa you never know, kipindi umetoka nje, mimi Mfinanga ndo naangusha neno linalohusiana na wewe. Kwa hiyo hata utulivu wa kiibada umekuwa mdogo. Kwa hiyo hata neno linalohubiriwa watu kung'amua vilivyokuwa vya kwao hakuna. Sasa angalia, njia pekee ambayo Mungu anaitumia yenye utulivu ni ukiwa umelala. Mungu anakuja ukiwa umelala kwa sababu anajua ukiwa umelala una utulivu. Ndio maana nyakati tulizonazo leo, watu walio wengi Mungu anawasemesha kwa njia ya ndoto, kwa sababu ukiwa umelala ndio eneo ambalo una utulivu wa kutosha. Sasa angalia, hata huko kwenye ndoto tunasemeshwa bado, mtu akiamka anasema kumbe ni ndoto tu. Yani you don't take it seriously. Huchukulii katika umakini, huchukulii katika userious hata zile ndoto ambazo Mungu anakuachilia kipindi ukiwa umelala. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Ninachotamani ujue kwamba ndoto ni ulimwengu wa kiroho ulio halisi zaidi kuliko ulimwengu unaoonekana. Nasemaje? Ndoto ni ulimwengu wa kiroho ambao uko halisi zaidi kuliko huu unaoonekana. Ninachotamani ujue kwamba ndoto ni mlango ambao Mungu atatumia kupitisha vitu kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho kuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Ndoto. Na ndio maana kuna watu wanawasikia niliota fulani kafa na kweli akafa. Uliota 1 2 3 4 5 vikatokea na kweli vimetokea. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa kiroho wa ndoto ni amina na kweli, kwa sababu kuna vitu vinaendelea kule na Mungu anajaribu kukupa taarifa mapema kwamba kuna mambo yanaendelea kwenye ulimwengu wa kiroho. You should be very careful, lazima uwe mwangalifu, unless otherwise yatatokea kama ulivyoona, kama usipoomba, kama usipovunja, kama usipokataa kwa yale ambayo ni mabaya, kama usipoomba, kama usipozidi kuyazungumza na kuyazungumza kwa yale ambayo ni mazuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nitaka ujue pointi yangu ya kwanza, moja ya njia ambayo Mungu anaitumia hasa mara nyingi, mara tele, mara kibao kwenye ulimwengu tulionao ni pamoja na kuzungumza na wewe kupitia njia ya ndoto. Kwa sababu gani? Ukiwa umelala ndo eneo ambalo mwili wa kwako unakuwa umelala, lakini roho yako na nafsi yako inaendelea kutenda kazi katika ulimwengu wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, ndoto zimebeba nyakati. Ndoto zimebeba nyakati. Ndoto zimebeba nyakati. Utaniambia kivipi mtumishi? Kuna ndoto utaota zimebeba majira yaliyopita. Kuna ndoto utaziota zimebeba majira yaliyopo. Kuna ndoto utaziota zimebeba majira yanayokuja. Narudia tena. Kuna ndoto utaziota zimebeba majira yaliyopita. Kuna ndoto utaziota zimebeba majira tulionayo. Kuna ndoto utaziota zimebeba majira yanayokuja. Nisikilize kwa makini. Ndoto nyingi zilizobeba majira yaliyopita zina majibu ya majira yaliyopo. Ndoto nyingi unazoota zenye majira yaliyopo zinakupa mwelekeo wa kule unakokwenda. I repeat it again. Ndoto nyingi unazoziota zilizobeba majira yaliyopita ama nyakati zilizopita, zilizo nyingi zina majibu ya maswali na matatizo na suluhisho ya mambo unayopambana nayo wakati huu uliopo. Ndoto nyingi unazoziona za wakati huu unazoziota, nyingi zimebeba kule unako kwenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nikupe mfano. Kuna watu wanaota wako shuleni, shule ya msingi, sekondari, vyuo. Kuna wengine wanaota wako vijijini kwao. Kuna mwingine nilikutana naye juzi ananiambia, mtumishi, mimi ni mama, nina watoto na nina wajukuu, nimeolewa, lakini naota niko na mtu ambaye aliwahi kuniahidi kwamba atanioa. It's many years ago. Ni ndoto ambayo siipendi, lakini kila mwaka, kila siku, kila mwezi, hivi na vile na vile, lazima niyote. Mwingine nikakutana naye akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi ninaota nikiwa niko kidato cha tatu. Tena anasema huyo alinisimulia, anasema niko na BFF, alinitajia BFF. Nikaenda kutafuta tafsiri ya maana BFF, nikaambiwa best friend forever. Yaani akiwa na BFF wake wa shule ya sekondari kidato cha tatu. Anasema tunaota tukiwa tuko kwenye kibao cha shule, au wakati mwingine tunaota tukiwa tuko kwenye darasa tulikuwa tunasoma kipindi tuko kidato cha tatu. Sasa watu wengi hawajui kwamba ndoto nyingi wanazoziota ambazo zimebeba nyakati zilizopita, nyingi zina majibu ya wakati uliopo. Nyingi zimebeba nini kilichokukwamisha sasa hivi. Nyingi zimebeba kipi ambacho kipo kwenye maisha yako sasa hivi. Tulienda Mara kuhubiri, labda niwape ushuhuda mnaweza mkanielewa zaidi. Tulienda Mara kuhubiri mkutano wa Injili, kulikuwa kuna mkutano wa Injili pamoja na semina.
Na tukawa tumeenda kuhubiri, na kipindi tumeenda kuhubiri kule Mara, kwa sababu tulienda watu wenye taaluma tofauti tofauti. Mimi kwa taaluma ni mwalimu, kwa hiyo walimu tukawa tunaenda shuleni kufundisha kwenye baadhi ya siku, wengine wakawa wanaenda kuhubiri door to door huko mtaani, wengine wakawa wanaenda kuhubiri masokoni. Lakini wale watu ambao walikuwa na taaluma tulikuwa tunaenda, kwa mfano sisi walimu walitupangia tukawa tunaenda kufundisha shuleni tu kama moja ya njia ya kuendelea kusambaza Injili. Wale ambao walikuwa ni madaktari wakawa wanaenda kwenye vituo vya afya wanasaidia, kwa sababu ilikuwa kidogo ni ndani ndani. Sasa shuleni nilipokuwa nimekwenda kuhubiri, kwenda kwa ajili ya kufundisha kama mwalimu. Sasa mimi nafundisha geography na civics. Nikakutana na madam mmoja ndiye ambaye alinisimulia hiyo ndoto yake ambayo nimekwambia. Akaniambia, mtumishi, mimi nimeolewa, niko ndani ya ndoa, nina umri, nina miaka 7 ndani ya ndoa na sina mtoto, sijafanikiwa kupata mtoto. Lakini anasema kila ukifika wakati ambao nakuwa serious, naomba kwa ajili Mungu aweze kunisaidia niweze kupata mtoto, anasema ninachokiona kwenye ndoto ni hiki: niko na rafiki yangu BFF, aidha wako darasani au wako kwenye kibao cha shule. Tena anasema kuna picha moja tuliwahi kupiga, mimi nimesimama upande huu, mwenzangu kasimama upande wa kule, kibao cha shule kipo katikati, na anasema, na alinionyesha mpaka hiyo picha anayo, akaniambia hii picha unavyoiona hivi ndivyo ambavyo kwenye ndoto huwaga naona. Ana miaka 7 ana mtoto. Nikamwambia basi tutaomba. Basi nikamaliza kufundisha, nikarudi mkutano wa Injili, nilikuwa nahubiri mimi. Tukahubiri mkutano wa Injili, jioni kulikuwa kuna semina kwa njia ya matelevision ama maskrini, sijui anaonyesha tamthilia nini na nini na nini. Akaja kwenye ile, alivyokuja akanitafuta, akasema, mtumishi, tangia nimekwambia kile kitu na wiwa sana kukwambia uendelee kukiombea, kwa sababu ninaamini kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, mimi kitanisaidia. Nikamwambia hamna shida. Tukaomba siku ya kwanza, tukaomba siku ya pili, siku ya tatu nikakutana naye kimasiala tu, tuko shuleni, nimeenda kufundisha. Nikamwambia, hivi uliwahi kufanya nini kipindi ulivyokuwa uko kidato cha tatu? Alafu akaanza kulia. Nikamwambia sasa tufanye kwanza haya ya Kaisari, alafu tutamalizana baadaye. Tumeenda kwenye mkutano wa Injili baadaye jioni, wakati wa semina usiku ndio ulikuwa wakati mzuri ambao tunaweza tukapata kuongea. Akaniambia, mtumishi, umeniuliza swali ambalo limenikumbusha kitu nilichowahi kufanya nilipokuwa kidato cha tatu. Uliwahi kufanya kitu gani? Akasema, mtumishi, niliwahi kutoa ujauzito. Nikamwambia hapa ndipo tunapokwama, kama hiki kitu uliwahi kufanya. Alafu akaniambia, umenifungua vizuri, kwa sababu ujauzito nilitoa na yule rafiki yangu ambaye tunaonana naye kwenye ndoto. Yeye alitoa na mimi nilifanyaje? Nilitoa. Ana mwaka wa 5 kwenye ndoa na yeye hana mtoto. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa anajaribu kumwambia huyu unayemuona struggling anazopita nazo ndizo struggling wewe unazopita nazo. Maana yake ili wewe uvuke, ama wewe ukivuka utamsaidia na huyu kuvuka pia. Kwa hiyo angalia, yuko ndani ya ndoa miaka 7. Form 3 tunazungumza zaidi ya miaka 13, 14 iliyopita. Yuko ndani ya ndoa, anamuomba Mungu, Mungu naomba unipe mtoto. Mungu anamrudisha zaidi ya miaka 14, 15 nyuma, kwamba Bwana, kuna hiki kiliwahi kutokea, kuna jambo hili liliwahi kutokea. Na nilijifunza kitu kimoja kikubwa, kwa sababu aliniuliza swali moja gumu sana. Akaniambia, mtumishi, mbona mimi niliwahi kuomba toba kwa hiko nilichokifanya, tayari nilishaomba toba, why Mungu amekirudisha hiki kitu? Nikamwambia no, wewe uliomba toba ya kosa, ukuomba toba ya adhabu inayoambatana na kosa. Walimu wananielewa vizuri zaidi nikizungumza hizo habari. Mwalimu ukikosea ataweza kukusamehe kwamba nimekusamehe mwanangu, nimekusamehe, nimekusamehe, lakini anakuambia kufyeka lazima utafyeka. Kwa hiyo unaweza ukasamehewa kosa, lakini usisamehewe adhabu inayoambatana na kosa. Kwa hiyo Mungu swala la yeye kufanya kile alichokifanya ilikuwa sawa kabisa, hamna shida. Lakini angalia kinachotokea, adhabu inayoambatana na kosa ambalo lilikuwa limekwisha kufanyika ilikuwa bado imemkamata, imemshikilia. Kwa hiyo Mungu anajaribu kumwambia kuna kitu uliwahi kufanya miaka mingi iliyopita ambacho iko kitu kimekufanya umekabwa, umekamatwa wakati huu uliokuwepo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama unanielewa elewa angalau kidogo kwa mbali, nipungie mkono hivi juu. Alafu mpigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ndoto yake anayoota iliyobeba majira ama nyakati zilizopita imebeba majibu kwa wakati aliyokuwako.
Okay, nikakwambia na habari ya huyu ambaye ameolewa na watoto na ana vijukuu pia. Wajukuu wake wawili, tena alikuwa anakuja nao kwenye semina. Yeye ananiambia umefundisha hivi vitu mimi vimeniuma sana. Nikamwambia kwa ajili gani? Akasema kuna mtu aliwahi kuniahidi atanioa. Akasema alikuwa anasoma Tabora Boys, anasoma Tabora Girls. Baadaye mambo yakaenda ndivyo sivyo. Anasema that man up today nikilala, moja ya ndoto ambayo siipendi ni pamoja na hiyo, kwa sababu I'm moving on, nina maisha yangu na maisha yake. Tunaomba, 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 Roho Mungu anaachilia ufunuo. Waliweka yamini wakiwa wanasoma, wakajichanja, yule akajichanja na yeye akajichanja, alafu wakakusanya damu kwa pamoja, kwamba wewe utakuwa mke wangu na wewe utakuwa mume wangu. Sasa angalia, yamini inawatesa mpaka leo. Kwa hiyo Mungu anamwambia ukitaka kutoka hapa, kuna shida iliwahi kufanyika huku. Tuliomba naye siku moja tu, just one day, just one day, na zile ndoto zilikata zikaondoka zikaisha. Kwa hiyo lazima ujifunze kufuatilia. Kuna mmoja yeye alikuwa anaota, nilijaribu kueleza asubuhi hapa, amini Jumapili asubuhi nilijaribu kueleza hapa kidogo kwa haraka haraka. Nikasema kuna mwingine ambaye alikuwa anaota kila akiombea uchumi wake anaota mikono imefungwa, mkono wake wa kushoto umefungwa kwenye mti wa nyumbani kwao, kijijini kwao. Ana duka lina kila kitu, lina sifa za kila kitu unachojua wewe. Yaani ile kibinadamu binadamu kwamba bidhaa anazouza sijui nini, yani sifa zote ziko vizuri. Lakini anasema mtumishi, hakuna ninachouza. Anarudishwa akiwa kwao, amefungwa mkono kwenye mti wa huko nyumbani kwao. Kwa Mungu anajaribu tu kumwambia kwamba kuna vitu vilikuwa vinaendelea huku, kuna mambo yalikuwa yanaendelea huku, kuna kitu huku hakikukaa sawa. Kwa hiyo ukifanikiwa kutoka huku, hapa umetoka. Usije ukasahau hiki kitu. Ndoto nyingi zilizobeba majira yaliyopita zimebeba majibu ya wakati uliokuwako. Ukiona unaota ndoto nyingi sana zilizobeba matukio yaliyopita. Mmoja akaniambia harusi yangu naiotaga kila siku iendayo kwa Mungu, every day. Yaani yeye anaotaga harusi yake tu, anaotaga harusi yake tu, anaotaga harusi yake tu. Nikamwambia kuna kitu Mungu anajaribu kukwambia, fuatilia vizuri. Kuna kitu kipo humo ndani. Kuna jambo liko humo ndani. Hawezi kukuotesha hivyo vitu. Kuna kitu Mungu anajaribu kusema na wewe, inawezekana kilitendeka, inawezekana kilifanyika wakati wa harusi, ambacho inawezekana kuna mahali umekwama sasa hivi. Mungu anajaribu kuambia go back, rudi kule. Halo, kama umenielewa nipungie hivi mkono juu, alafu mpigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Kwa hiyo nilitaka ujue hilo. Na leo natamani niwe shuleni kabisa. Leo zile aya amna leo. Leo yani tunaenda shule kwa shule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo watu washani kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo tunatamani twende shule kwa shule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si mnanielewa elewa lakini kidogo jamani eh? Haya, mpigie Yesu makofi mazuri. Leo zile amsha amsha leo hakuna. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka leo twende shuleni shuleni hivyo hivyo ili uelewe. Kwa sababu Ijumaa nataka hivi vitu vyote nilivyoanza kufundisha, sijui mikono mizito, sijui mikono inayozalisha tabu. Leo tunafundisha masuala ya ndoto. Kesho Mungu akitupa tunaweza tukaendelea hili na somo la ndoto. Ijumaa tunaviomba, yani tunaingiza kazini Ijumaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Manake tutapita kwenye prayer point moja baada ya nyingine. Ijumaa mimi sifundishi, Ijumaa ni maombi tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tutapita kwenye prayer point moja baada ya nyingine. Mikono iliyoko tutaomba. Sijui mikono tutaomba. Sijui yaani tutapita hivi kama hivi ninavyokwenda tutapita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ndio maana leo natamani nitulie ili nikufundishe. Pointi yangu ya pili nimeeleweka eh? Kama umenielewa mpigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Ningeweza kukaa hapo na kukaa lakini muda wangu hauniruhusu.
Natamani nifundishe pointi ya tatu hapo hapo kwenye maeneo yanayohusiana na ndoto, alafu kesho nitaeleza namna gani ambavyo watu mikono yao inafungwa kupitia ndoto, kwa sababu muda wangu by the way umebaki dakika 13 tu ili niweze kutoka hapa. Nataka nikupe pointi ya tatu hapo. Hiki ninachokifanya tunaita general knowledge, yani ile elimu ya ujumla ihusianayo na masuala ya ndoto. Kesho nitakufundisha specifically kwamba mikono inafungwa vipi kwenye ndoto. Leo nakupa ile elimu tu ya ujumla ambayo imebeba masuala ya ndoto. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa kukifahamu, nimesema cha kwanza, ndoto ni njia ya kimawasiliano baina ya mwanadamu na Mungu. Lakini cha pili nimekwambia ndoto zina tabia ya kubeba nyakati. Ndoto inabeba nyakati uliopita, nyakati uliopo, nyakati unaokuja. Na nikakwambia nyakati, ndoto nyingi zilizobeba nyakati zilizopita zina majibu kwa ajili ya wakati ulioko. Na ndoto nyingi ambazo zimebeba majira haya tulionayo zinatupa direction, zinatupa wapi tunaenda, zinatupa wapi kipi tunakiendea. Jambo la tatu ambalo natamani kukueleza, mahali unapolala pana nafasi kubwa ya kukupa ndoto, aidha mbaya au nzuri. A place you sleep, eneo ambalo unalala, eneo ambalo unalala linaweza likawa na nafasi kubwa ya kukupa aidha ndoto zilizo nzuri ama ndoto zilizo mbaya. Katika tafsiri iliyokuwa nyepesi, wengine mikono yao ilifungwa kwa sababu kuna maeneo walienda kulala, na hayo maeneo ambayo walilala yalifungulia milango ya mikono yao kufungwa, na mikono yao ikafungwa kutokea kwenye hayo maeneo, kwa sababu eneo unalolala siku zote lina determine, linatutambulisha ya kwamba unatakiwa wote ndoto gani, ndoto gani unatakiwa uziote, mtumishi wa Bwana, zinaletwa na eneo ambalo unalolala mara zote. Kwa hiyo eneo unalolala lina mchango mkubwa sana, na ndio maana wengine wanatushauri, wanatuambia kama kuna eneo ambalo tunatakiwa tulijali ni pamoja na vitanda vyetu ambavyo tunalalia. Na by the way, kitandani ndio eneo ambalo tunatumia muda mwingi sana kuliko eneo lingine lolote lile. We spend a lot of time kitandani, kwa sababu kama kisayansi tunatakiwa tulale masaa 8 katikati ya masaa 24. Ukichukua 24 toa 8, nina F ya hesabu form 4, lakini hilo swali siwezi kulishinda, unapata 16. Kwa hiyo almost robo ya muda wote tunaomaliza tukiwa tuko kwenye kitanda. Utaniambia mtumishi, mimi nalala masaa 3 au nalala masaa 4 au nalala masaa 5, lakini hata ukipiga mahesabu bado utakuja kugundua mwanadamu anatumia muda mwingi sana kwenye kulala. Tafsiri ya kwake, eneo unalolala lazima liwe spiritually well, lazima liwe vizuri katika ulimwengu wa kiroho, lakini si tu katika ulimwengu wa kiroho, lakini hata kwenye ardhi ambapo nyumba yako umejenga au hata kwenye ardhi ambapo umepangishwa ama unapoishi, lazima liwe vizuri sana. Waga nawaambiaga watu, kuna watu wamejenga nyumba zao, wanamiliki, wana hati za nyumba, wana hati za viwanja za damu na nyama, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho hawana hati miliki ya hilo eneo. Na ndio maana unaota ndoto unazoota, na ndio maana wakati mwingine nyumba ni ya kwako mwenyewe, lakini uipendi, utamani kurudi kwenye nyumba yako wewe mwenyewe, kwa sababu unatakiwa umiliki eneo kwenye ulimwengu wa kiroho na kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Naomba niwape siri wale watu ambao mmepanga kwenye nyumba za watu. Ukishalipia kodi kwenye nyumba ya mtu, manake kama ni miezi 3, miezi 6, miezi 12, uwe na uhakika hilo eneo katika ulimwengu wa damu na nyama tunasema ni la kwako, na ndio maana wewe ndio unaruhusu nani aingie nani asitoke. Maana yake unao uwezo wa kufanya maombi kwenye ulimwengu wa kiroho ukalimiliki hilo eneo katika namna ya damu na nyama na katika ulimwengu wa kiroho. Maana yake hata ambaye amekupangisha kwenye hiyo nyumba hatakiwi kuwa na sauti juu yako, si tu katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini hata katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu gani? Moja ya kitu ambacho Mungu aliwahi kumpa mwanadamu ni pamoja na utajiri unaoitwa ardhi, ni pamoja na umiliki unaoitwa ardhi. Maana yake eneo unalolala lazima ulimiliki wewe kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Maana yake kwenye kile kichumba unacholala lazima ukiona adui anapita pita, lazima mwambie adui toka, toka, toka. Hutakiwi kukaa kwenye hiki chumba. Huko kwenye hiki chumba tunatamani kusikia malaika wakiimba nyimbo, tunatamani kusikia makerubi wakisema haleluya, tunatamani kusikia maserufi wakisema mtakatifu, mtakatifu, mbingu na nchi zimejaa na utakatifu wa Bwana. Usiruhusu adui akae kwenye eneo lako ambalo unalala. Usiruhusu adui akae kwenye eneo lako ambalo unalala. Unielewe mtumishi wa Bwana, mahali unapolala ndipo ambapo Mungu anaweza akazungumza na wewe. Mahali unapolala ndipo ambapo kinatakiwa hali ya kiroho iwe nzuri, kwa sababu ni eneo linalobeba maisha yako, ni eneo ambalo linabeba kazi ya kwako, ni eneo ambalo linabeba biashara za kwako. Nataka nikwambie hata ideas, mawazo ya kibiashara, mawazo ya kazi, mawazo ya kufanya vitu vikubwa yanategemea kwenye kitanda unacholala.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. I've come to tell you, even the ideas, mawazo. Biblia, Daudi anasema mawazo ya kitandani mwangu. Maana yake kama kitanda chako hakikupi resti, hakikupi pumziko, kuna kitu hakiko sawa. Na ndio maana kuna watu wanalalaga wamechoka, wanaamka wamechoka zaidi kuliko walivyolala. Nasemaje? Kuna mtu anaenda nyumbani kwake kachoka kwa ajili ya kazi, anaamua kupumzika, alafu anakuja kugundua anachoka zaidi. Yaani anaamka asubuhi mara baada ya kupata resti ili aseme angalau nimelala mwili umeririfu, lakini anakuja kugundua anachoka zaidi kuliko alivyolala. Tafsiri yake ni nini? Eneo analolala ama eneo anapokaa halimpi resti. Kwa sababu ya muda naomba nisisome, lakini nikusimulie tu. Kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo. Mwanzo, ngoja nikutajie huu mlango ukasome hata ukiwa uko nyumbani. Mwanzo sura jamani 28, Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10 na kuendelea. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10 na kuendelea. Na hapo ndo nitakuwa namaliza mahubiri ya kwangu. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10 na kuendelea. Biblia inazungumza habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yakobo. Yakobo akamwaga mama yake akamwambia, mama, ninaenda kuyatafuta maisha. Mama yake akamwambia, nenda mwanangu. Unaenda wapi? Naenda kwa mjomba anaitwa Labani. Akamwambia hamna shida, nenda. Biblia inasema akawa anasafiri. Biblia ituambia alikuwa anatumia usafiri gani, lakini Biblia inatuambia alifika mahali akaamua, kwa sababu jua lilikuwa limeshazama, akaamua kulala. Usiku ulipofika, Biblia inasema akachagua jiwe mojawapo, akachukua jiwe akaliweka, alafu akalilalia. Alivyolala kwenye lile eneo, maandiko yanasema akaota ngazi imetoka kwenye nchi mpaka mbinguni, alafu malaika wanapanda na kushuka. Sasa unielewe, Biblia ingesema malaika wanashuka peke yake, tungesema walikuja kwa ajili ya Yakobo. Lakini maandiko yanasema akawaona malaika wanapanda na kushuka. Nisikilize vizuri. Biblia ingesema malaika wanashuka, tungesema walikuja specific kwa ajili ya Yakobo, alikuwa amelala kwenye lile eneo. Lakini kwa sababu maandiko yanasema walikuwa malaika wanapanda na kushuka, manake lile eneo lilikuwa ni makazi ya malaika, makazi ya Mungu kwenye lile eneo. Na maandiko yanatuambia kwamba alivyoona wale malaika wanapanda na kushuka, alafu juu ya ngazi anasema akaisikia sauti ya Bwana Mungu ikimwambia, mimi ni Mungu. Yuko kwenye ndoto, mimi ni Mungu. Ni furaha yoje upo kwenye ndoto afu Mungu anakuja kujitambulisha ukiwa umelala. Wakati wengine wanalishwa nyama, wakati wengine wanakimbizwa na ng'ombe, wengine wanakimbizwa na nyoka, wengine wameshikwa miguu inavutwa kushoto na kulia, wengine panya zinawauma. Wewe kwenye ndoto Mungu anakuja anasema, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kantala Masaya Bagoza anasema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Ninakuombea ndoto utakazoota 2024, acha Mungu akajitambulishe kwenye hizo ndoto. Watakatifu wa Bwana mjapokea Bwana, mjapokea watakatifu wa Bwana. Ninawaombea 2024, acha Mungu akajitambulishe kwenye ndoto zenu. Mungu akajitambulishe kwenye ndoto mtakazokuwa mnaota. Hatutaki manyoka, hatutaki mbuzi, hatutaki ng'ombe, hatutaki mara umebebwa, umepelekwa kule. Mungu akajitambulishe. Nilikuwa narudi mwezi wa 12, mwezi wa 12 Christmas na mwaka mpya, nilikuwa niko Mbarali Ubaruku. Sasa niliendesha mwenyewe. Nikaendesha vizuri wakati wa kwenda, wakati wa kurudi nimemaliza Kitonga.
Nimemaliza Kitonga saa 8 usiku, nilipita pale Kitonga na gari, mvua zinanyesha, nikashuka nikaimaliza Kitonga. Sasa nimekutana na ile Ruaha ndo napambana nayo, usingizi ukaanza kunishika. Pembeni kulikuwa kuna mtumishi mwingine wa Mungu tulikuwa tumeenda naye. Kwa hiyo nikawa namwambia ndugu yangu, naendesha nasinzia, alafu sisinzii tu mpaka barabarani nilikuwa nikipiga hivi full light naona kama kuna pango hivi. Yaani naona kuna tobo dogo, nikamwambia tutabwagana, naomba tuweke pembeni gari tulale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana. Yaani nilikuwa nimeshika hivi steering na kulala kabisa, nafanyaje? Nalala. Alafu nikipiga full light nikiangalia mbele, naona barabara kama imekuwa nyembamba, afu kama kuna pango hivi limejipanga. Nikamwambia ndugu yangu anaitwa Julius, nikamwambia Julius, napaki gari tulale, nitakubwaga. Sioni barabara tena, naona pango. Fikiria Yakobo analala. Mungu anaenda anajitambulisha, anasema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Alafu angalia, anaendelea, anamwambia nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Anamilikishwa kwenye ndoto. Wakati wengine wanalishwa minofu ya nyama kwenye ndoto, yeye anamilikishwa, anapewa umiliki kwenye ndoto, kwamba nchi hii uliyoilala nitakupa wewe na uzao wako. Na akamwambia huko unapokwenda nitakufanikisha, adui zako watakuwa adui zangu, nitambariki atakayekubariki na nitamlaani atakayekulaani. Na akamwambia uzao wa kwako utaimiliki nchi hii, na kutokea kwako patapata na mataifa. Hiyo ni ndoto, mtumishi wa Bwana, divine conversation. Roho ya Yakobo inazungumza na Mungu. Alafu kipindi hiko malaika wanapanda na kushuka, anasikia hiyo sauti, yuko kwenye ndoto. Maandiko yanasema alipoamka kutoka asubuhi, Yakobo akasema, hapa nilipolala hakika ni lango la Mungu, na mimi sikujua. Biblia inasema mahali pale palikuwa panaitwa Luzu. Luzu maana yake ni kama kaburi. Anasema mahali pale walikuwa wamepaita jina panaitwa Luzu. Akasema from now onwards this place, eneo hili halitaitwa Luzu tena, litaitwa Betheli, kwa maana ni lango la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mimi nataka nitamke neno kwa ajili ya mahali unapolala. Kuanzia leo kwenye chumba chako unacholala, hapataitwa tena vile unapopaita. Acha pakawe Betheli. Hapa acha pakawe Betheli katika jina la Yesu Kristo. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana wanaonielewa mahali hapa, wangempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Nimekuja kukwambia kwenye eneo unalolala, acha pasiwe Luzu tena, acha pakawe Betheli. Ukilala Mungu azungumze na wewe waziwazi kuhusu biashara ya kwako. Ukilala Mungu azungumze na wewe waziwazi kuhusu ndoa ya kwako. Ukilala Mungu azungumze na wewe waziwazi kuhusu familia yako. Tumekataa mandoto mabaya, tumekataa ndoto za kipepo na za kishirikina. Tunataka tunapolala paitwe Betheli. Tunataka chumbani kwako pawe Betheli. Tunataka kwenye sebule ya kwako pawe Betheli. Tunataka unapoingia na unapotoka pawe Betheli. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana wanaonielewa mahali hapa. Sijajua kama wako wajoli wa Jehova wanaonielewa mahali hapa. Na mimi ninatamka 2024 chumba chako kikawe Betheli. 2024 chumba chako kikawe Betheli. Nipate watu wanaopokea mahali hapa. Nipate wakina mama wanaopokea mahali hapa. Nipate vijana wanaopokea mahali hapa. Betheli, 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 Betheli. Chumba chako kikawe Betheli. Kwenye kazi yako ikawe Betheli. Kwenye ndoa yako ikawe Betheli. Kwenye biashara yako ikawe Betheli. Sijaona watu hapa wanaosema acha ikawe Betheli, acha ikawe Betheli, acha ikawe Betheli. Na mimi ninatamka hiyo nyumba yako acha likawe lango la Mungu. Na mimi ninatamka hiyo biashara yako acha ikawe lango la Mungu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Tafuta watu wawili watatu waambie kuanzia leo. Hajasikia kama inawezekana, tafuta watu wawili watatu waambie kuanzia leo tunatamka chumba chako kikawe.
Betheli. Waambie chumba chako kikawe Betheli. Tafsiri ya Betheli maana yake ni lango la Mungu, mahali ambapo kuna divine connection. Waambie nyumba yako ni Betheli, waambie biashara yako ni Betheli. Aya, sijajua. Nimesema tafuta watu wawili watatu, waambie Betheli, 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 Betheli. Ndoa yako ikawe Betheli, nyumba yako ikawe Betheli, biashara yako ikawe Betheli. Nisikie watu wakisema Betheli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba
Ndiye mwamba ni salama.
ni salama. Tuimbe kwake Yesu,
Kwake Yesu nasi mama,
twasimama, ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama,
ni salama, ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama,
ni salama, ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama.
yantomando, njia yangu
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa
iwe ndefu, yeye hunipa wokovu,
wokovu.
mawimbi
Mawimbi
yaki
yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
nguvu zake ndiyo nanga. Tuimbe kwake Yesu,
Kwake Yesu nasi mama, ndiye mwamba ni salama,
twasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama,
ni salama, ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama.
ni salama. Unaweza ukachukua sadaka yako ili nikiomba niiombee pia. Sema: Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, tumesikia neno lako, tumesikia neno lako ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza kuzungumza nasi kwa njia ya ndoto. Nasi leo tunaomba kwa ajili ya lango la ndoto. Ee Bwana Yesu, tunalifunika kwa damu ya Yesu. Uzungumze nasi, uzungumze nasi. Tunakataa kutokuota ndoto, tunakataa kusahau ndoto katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaombea zile ndoto zote zilizobeba nyakati zilizopita. Ee Bwana Yesu, uziachilie tena ili zitupe maarifa na hekima kwa ajili ya wakati tulionao. Lakini tunaomba pia kwenye vitanda vya kwetu, kwenye vyumba na nyumba ulizotupa na mahali ulipotupa ambapo tunapaishi, Kristo Yesu, ukapafanye kuwa Betheli, ukapafanye kuwa lango la Mungu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Hatujaja mbele zako tukiwa mikono mitupu, tumekuja na sadaka. Tutakabari sisi na sadaka za kwetu, tutakabari sisi na kila kilichokuwa cha kwetu, lakini zaidi sana mikono ya kwetu tunaendelea kuiombea, tunaendelea kuiombea. Tunajua kabisa kuna nguvu ya tofauti utaiachilia siku ile ya Ijumaa kwenye maombi na maombezi, lakini Bwana Yesu tunaendelea kuiombea, tunaendelea kuiombea. Kama mikono yangu Iliwahi kufungwa kwenye ndoto ikafunguliwe sasa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kile kilichofunga mikono ya kwangu kwa njia ya ndoto, toka! Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa sababu umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi na vigeregere.
Muongezee Yesu makofi mengi mengi. Basi chukua sadaka ambayo umemletea Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amesema na sisi kwa kupitia mtumishi wake mwalimu. Mungu akubariki sana na neema ya Yesu ikufunike. Lakini wenzetu ambao mnafuatilia kwa njia ya mitandao, Mungu awabariki. Na nyote ambao Bwana amewapa neema kufika kwenye ibada hii, Mungu awabariki sana. Fungu moja, mwamba wangu wa kale, tunapotoa matoleo. Mwamba wangu wa kale,
Wakale kwako nitajificha,